Mpenzi wangu, ngoja mimi niwahi nyumbani nikamsaidie mama kazi za nyumbani. Si unajua leo nimetoka asubuhi sana, alafu hata sijamuaga mama.
Sawa mpenzi wangu, lakini nilikuwa natamani sana tungekuwa pamoja siku ya leo.
Hata mimi natamani iwe hivyo mpenzi wangu. Lakini wacha nifike nyumbani kwanza. Nikipata muda basi hata kuibaiba nitakuja. Si unamjua kakaangu lakini.
Sawa basi, hamna shida.
Haya bwana, ngoja mimi niende. Kwa makini.
Huyu mtoto atakuwa amependa huu uchebe.
Ah, samahani Queen. Mimi nilikuwa na maongezi na wewe. Queen, mimi kila siku ombi langu ni lile lile tu. Vipi kuhusu jibu langu? Nakupenda Queen.
Samahani Queen. Una akili wewe? Unajielewa? Mara ngapi mimi nakwambia sikuhitaji? Mara ngapi nakwambia sikutaki na mtu wangu? Hivi mbona unashindwa kuelewa? Uko timamu kweli? Yaani naomba usiniharibie siku yangu ya leo.
Mimi najua ni king'ang'a kwako. Najua mimi king'ang'anizi kwako. Lakini yote kwa sababu nakupenda Queen. Hebu jaribu kunipa nafasi hata kidogo basi. Jaribu kunipa nafasi hata ya unafiki tu, uone kuna kitu gani kwenye moyo wangu. Queen, mimi kukuacha wewe ni ndoto. Yaani mimi kuachana na wewe ni ndoto, kitu ambacho sikiwezi na sijakifikiria. Najua kama uko kwenye mahusiano, najua hilo mbona. Najua kama kuna mtu wako ambaye unampenda.
Stop. Hivi wewe kaka vipi? Unajitambua kweli? Sikiliza nikwambie. Nishakwambia usiniharibie siku yangu. Na ukiendelea kunifuatilia, ukiendelea kuwa king'ang'a kwangu, nakwambiaje utanijua na utanifahamu mimi ni nani.
Au ndo niseme ana wenyewe haya mapenzi, ona kwangu kukuna mwewe. Pain of love, pain of love, pain of love, pain of love. Huyu kanifuta chozi, siwezi tena kulia lia. Kweli utamu wa mapenzi umpata kupenda pia. Nishasahau kama kuna kutendwa, maana ananipenda, ananipa kila nachopenda, asa ya nini kumtenda? Kweli mapenzi matamu matamu, oh matamu yenye nidhamu nidhamu.
Queen mwanangu, hebu njoo. Umeondoka hapa toka asubuhi, hatujaonana. Umerudi hata kunijulia hali mamako moja kwa moja tu unaingia ndani.
Samahani mamangu, siko sawa kabisa leo.
Hauko sawa kwa sababu gani?
Mama, yule mwanaume ninayekuambiaga kila siku kwamba ananisumbua, nimekutana naye leo njiani. Mama, ananililia. Hebu niambie mamangu, hayo ni mapenzi au ni nini?
Kwa nini usimkubalie huyo unayemwona wewe msumbufu ili ujue mapenzi yake ya dhati kwako?
Mama, tatizo ni moyo. Siwezi kuwa na huyo mtu ambaye unamtaka wewe.
Pain of love, pain of love, pain of love. Huyu kanifuta chozi, siwezi tena kulia lia. Kweli utamu wa mapenzi umpata kupenda pia. Nishasahau kama kuna kutendwa, maana umpata.
Sister,
Kaka,
naona umechili hapo, umetulia au sio? Una baya dadangu, nakukubali sana uwepo wako. Sema nini? Leo katika moja na mbili sielewi kabisa, yani kwa sababu mazingira yangu yani.
wewe tena.
Kama utakuwa na akiba hapo 5,000 10,000 nini ile kibosi yani, si unajua?
Yaani kakaangu, yani hapa sina kitu.
Naangalia lazima.
Nimebakiwa tu na aibu, nilikuwa na mpango naye.
Buku. Sema nini? Fresh, haina shida, fresh, taishi. Basi poa, acha mimi nijiachie kidogo.
Kaka, samahani kakangu. Nakuomba mara moja.
Bila samani.
Samahani kaka, naomba kuuliza. Hivi unamjua mkaka mmoja hivi anaitwa Steno?
Steno huyu mtoto wa mzee Msati. Namfahamu.
Yaani samahani kakaangu, sijui utanisaidiaje hapo. Huyo kaka ananisumbua sana. Sana sana. Ananifuatilia mara kibao na nishamwambia kwamba mimi na mtu wangu na simuhitaji. Ila yeye amekuwa king'ang'anizi sana kwangu. Kwa hiyo kakangu, naomba kama unaweza, yani naomba kakangu mfikishie taarifa.
Steno udogo.
Ndio kaka. Yaani kaka, hicho kitu kinanipa mawazo sana.
Imeisha hiyo. Kama yeye sasa hivi inafika kipindi anaingia kwenye familia yetu. Hiyo niachie mimi dadangu. Kupitia hii buku unaonigeia, lazima nifanye kazi yako. Niachie mimi.
Yeah. Ah, mbona yananitesa mimi nayakosa nini? Mbona kila napojishusha chini na kuyathamini, hakuna kitu minapata mimi zaidi ya maumivu. Upendo unanitesa mimi, nakonda kwa wivu. Jicho langu limekuwa chemchemi ya machozi isiyokauka, moyo wangu
Mwanao yupo?
Kwa ugongaji huo, hata kama angekuwepo ningekwambia hayupo.
Au sio? Nisikize nikwambie. Mwanao anaisumbua sana familia yangu. Tena sio kuisumbua tu. Anafanya vitu ambavyo mtu yeyote kama anafanyiwa hawezi kuridhika navyo hata mara moja. Sasa basi, nimekuja hapa lengo langu nimpe onyo. Na si mimi, hata wewe pia mwambie mwanao aache kuifuatilia familia yangu. Yaani muonekano wake na muonekano wa dadangu wanafanana kweli? Hawafanani hata kidogo. Ile sio kazi yake. Ile sio kazi yake. Sasa tafuta kazi yake huko, aendelee kusumbua sumbuana. Anasumbua familia yangu. Yeye, nyinyi na sisi tunafanana. Nyinyi na sisi tunaendana. Mwambie mwanao aachane na dada yangu kumsumbua sumbua. Na kama utashindwa kumwelekeza vizuri na akashindwa kutusikiliza sisi, baina mimi na wewe, nitakuja kumfanyia hata unisahau katika maisha yake. Na sio yeye tu, hata wewe baba mtu mzazi utakuja unilaumu, na sitaki ujutie baadaye.
Pain of love, pain of love. Huyu kanifuta chozi, siwezi tena kulialia. Kweli utamu wa mapenzi umpatane kupenda pia. Nishasahau kama kuna kutendwa, mana ananipenda, ananipa kila nachopenda, asa ya nini kumtenda?
Mwanangu, hebu njoo kwanza na mazungumzo na wewe.
Namba.
Kaa chini.
Habari.
Safi za kutwa.
Mimi namshukuru Mungu niko poa.
Mwanangu, mimi naomba nikuulize. Una matatizo gani na yule bigi, yule kindepe?
Mimi mbona sina ugomvi na yoyote babangu.
Kweli?
Ndio. Kwani kuna nini?
Yaani imetoka sasa hivi hapa. Anasema wewe unamsumbua sana dada yake. Na kila siku hiyo hauachi. Sasa nauliza mwanangu, mtu asiyekutaka kwa nini unalazimisha? Mimi sikuwa hivyo mwanangu.
Baba, mimi natamani sana kukuelewa mzee wangu. Natamani sana kusikiliza mawazo yako. Lakini baba nashindwa. Nashindwa kwa sababu nampenda yule mwanamke. Tena nampenda kutoka kwenye moyo. Baba, na mapenzi sana na yule mwanamke. Na ndio maana nashindwa kuwa mbali naye. Najaribu sana sana. Najaribu kuwa mbali naye lakini nashindwa. Baba, nina mapenzi sana na yule mwanamke.
Najua babangu ni simba. Tena simba ambaye unaunguruma. Lakini mwanao mimi ni sungura. Labda nikwambie kitu kimoja babangu. Niko tayari kufa kwa ajili ya yule mwanamke. Niko tayari kwa chochote kwa ajili ya yule mwanamke. Hata ikatokea nimeenda kwa mganga, nikaambiwa hili uwe na yule mwanamke muue baba yako. Baba, kwa hilo utanisamehe. Nitakuua hili niwe na yule mwanamke.
Huo ni ujinga. Mimi sijaweza kuwa hivyo hata siku moja. Umeacha ziwa la mama yako kunyonya. Unashindwaje huyo?
Baba, nimekuita mara mbili. Siwezi kuachana na yule mwanamke. Mimi nampenda. Tena nampenda kweli kweli.
Upendo unanitesa mimi, nakonda kwa wivu.
Huyu inawezekana sio mtoto wangu. Mimi sikuwa na ujinga kama huo. Mbavu kweli kweli.
Usijali mama mtu. Mimi kama nilivyokuelekeza, nimekuahidi kitu lazima nikitekeleze. Mimi nakukosea vichenchi hapo baadaye nini nakuwa uhakika.
Sawa mtu, nimekuelewa
Si unajua kabisa ninavyokupenda lakini.
sana, najua.
Basi poa, hicho nategemea.
Pain of love, pain of love, pain of love, pain of love.
Mke wangu, toka asubuhi ulikuwa wapi? Na umerudi sasa hivi jioni.
Lakini si nimerudi?
Ah, shida sio kurudi. Shida ulikuwa wapi?
Nilikuwa kwa anti.
Hapana. Hapo unaniongopea. Anti nimetoka kuongea naye na nimekuulizia. Amesema haupo kwake. Naomba unieleze ukweli. Ulikuwa wapi?
Mbona yananitesa mimi na yakosa nini? Mbona kila napojishusha chini na kuyathamini, hakuna kitu minapata mimi zaidi ya maumivu. Upendo unanitesa mimi, nakonda kwa wivu. Jicho langu limekuwa chemchemi ya machozi isiyokauka, moyo wangu
Oya besi. Oya.
Oh, sorry.
Babu vipi? Oya mwanangu.
Vipi bwana Banza?
Fresh mwanangu. Sema unaweza kukuta tunaukosa hivi hivi yani. Kwa kipindi ambacho mimi nimeingia hapa nafanya kuyafanya, lakini wewe uko mbali kabisa. Nini shida mwanangu? Maana sio kawaida yako yani.
Ah, blaza acha tu asi. Yaani nilikuwa kwenye mawazo makubwa sana. Yaani mpaka umefika hapa sijui hata umeingia muda gani.
Shida nini?
Ah, kiukweli kaka mimi na changamoto.
Eh bwana mara ngapi nimekuambia mimi usinifuatilie? Mara ngapi nimekwambia usinifuatilie? Kama umenichoka mimi kukaa hapa kwako, niambie kabisa umenichoka niondoke. Maana hata mimi na wewe ni vitu viwili tofauti, hatuendani. Wewe sio wazi yangu, sawa eh? Nitaondoka. Sio, unanielewa?
Samahani mke wangu.
Ni kwamba unanifuatilia mpaka naboeka bana na mindevu yako hiyo.
Lakini mke wangu mimi nilikuwa nasemea tu.
Ah, nipishe huko nipite.
Haki yangu mke wangu mimi naomba nisamee, nakupenda sana mke wangu.
Nipishe bwana.
Mke wangu samahani mke wangu, nakupenda sana.
Ah, kwenda huko.
Usifikie huko mke wangu.
Ah, nenda bana.
Yaishe mke wangu, naomba yaishe.
Yaisha.
Upendo unanitesa mimi, nakonda kwa wivu. Jicho langu limekuwa chemchemi ya machozi isiyokauka, moyo wangu umebeba maumivu.
Mimi na mama mtu wangu, ushaelewa? Yaani ukizingatia mazingira ya vichenchi, kodi, kila kitu anafanya yeye, ushaelewa? Lakini amekuja amenifumania.
Ha? Akufumania?
Kanifumania niko na mazi mwingine. Yaani ndo nawaza hapa sasa inakuwa.
Da. Kwa hiyo umefumaniwa na ndio maana upo kwenye hali kama hiyo mwanangu, sio? Kwanza nikupe pole. Lakini la pili, wewe muone mwanangu, utakuanza ukaze. Lakini vile vile nitakushauri kitu mwanangu. Labda nikuulize jambo moja kwanza. Huyo binti unampenda kwa dhati?
Yaani yule du hamna upendo wowote. Ila mimi ninachokiwaza mimi, yeye mazingira anayonizingatia, yani yeye ana msaada mkubwa sana kwangu. Yaani mimi kwa unafiki tu, yani vichenchi tu mimi nafuata pale mwanangu.
Nataka nishangae hapa tangia lini muuni akapenda. Ila hakuna chobaya hapo. Mimi nitakushauri kitu kimoja mwanangu. Kwa kuwa unaamini kwamba hiyo manzi ndio kila kitu, na wewe unampenda kwa sababu ana hela, inatakiwa mwanangu ujishushe. Yaani wewe uwe chini. Umtafute au umpigie simu kisha umwombe msamaha. Na atakuwa ulie sana mwanangu, ulalamike sana. Kama vile unampenda mpaka mwenyewe aseme yes, kumbe jamaa Lofa ananipenda. Kumbe hakuna muuni Lofa.
Hapo sasa nimeanza kuelewa Lubanza. Kwa hiyo inamaanisha ni calm down.
Hey.
Yaani niwe mnyonge, nitulie kwanza.
Yake. Yeah.
Da, yani lazima tu nifanye hivyo kwa sababu bila kufanya hivyo nitafeli. Itabidi niwe mpole. Basi hiyo ushauri wako mimi nitakufanyia kazi kaka.
Nataka umwambie kwamba mimi hapa bahati mbaya tu ile sio pigo zangu hizo, naomba nisamehe. Mimi na mimi natakuelewa tu. Na natakapokuelewa sasa manake maisha ndo yale yale mwanangu. Nafikiri.
Itabidi nifanye hivyo kaka.
Oya, haina haja kupoteza muda mwanangu. Nimesoma.
Baridi mwanangu, mimi nakubali. Mimi ngoja nikalifanyie kazi ili afu nitakujulisha.
Sasa hivi mwanangu siku mingi miacha nisikize hivi kazi hapa. Ndio vikatokea nikaenda kuhangaika.
Basi baridi mwanangu bwana.
Baridi hiyo. Blessy.
Oi, oi, Lubanza.
Muli limenasa.
Ah, baba acha tu.
Mtoto kitobo kweli.
Oh, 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 oh. Oh, yeah, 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 yeah. Ah, mbona yananitesa mimi nayakosa nini?
Babangu, mimi nimekuelewa, lakini kazi yako ni ngumu sana, nahisi nitashindwa.
Mwanamke bwana ana sifa ya kushindwa. Ninachoamini mimi, mwanamke ana sifa ya kushindwa. Mimi nikiombe kitu kimoja. Mimi ninachohitaji kwako wewe, ule utayari wako tu. Na swala la mwanangu mimi kumshawishi niachie mimi msati cha mtungi. Wewe jambo lako ni ule utayari. Ukiwa tayari, kazi zote nitazifanya mimi, na pia nitakufikisha mwenyewe nyumbani. Vishawishi vyote nitavitengeneza na hakikisha kwamba atakuwa na wewe. Ninachokiomba mimi ule utayari tu kwamba wewe baba, mimi nimeridhika na hilo, ukanisaidia hilo, basi nitakuwa vizuri sana.
Ni kweli baba, lakini unahisi hata nikubali kweli?
Sifa ya mwanamke ashindwi kitu. Wewe fikiria kitu kimoja, Adamu alivyoshawishiwa mpaka akala lile tunda, mwisho likatokea ile. Ni mwanamke, sio kwa yeye mwenyewe, ni mwanamke. Mnaweza wanawake, mnaweza. Mimi nadhani mwanangu hilo halishindikani, mnaweza. Mwanangu. Tufanye hivi basi kwanza. Fanya hivyo, fanya hivyo. Ule utayari tu.
Yaani baba bwana. Basi baba, kwa kuwa umesema, mimi ni nani hata nipinge? Na kuahidi nitafanya kazi yako.
Asante, asante sana. Sasa nitakupigia simu mimi mwenyewe uje pale. Kazi ya mwanangu niachie mimi, imeisha. Imeisha. Kwanza nashukuru kwa hilo. Jinsi ulivyo. Na hapana. Karibu sana.
Haya baba.
Haya bwana.
Huyu kanifuta chozi, siwezi tena kulia lia. Kweli utamu wa mapenzi umpata kupenda pia. Nishasahau kama kuna kutendwa, maana ananipenda, ananipa kila nachopenda, asa ya nini kumtenda? Kweli mapenzi matamu matamu, Oh, madam.
Shikamoo dada.
Marahaba, vipi hali?
Safi kwema.
Kwema za chuo?
Nzuri za hapa nyumbani.
Salama, karibu mdogo.
Asante.
Nishasahau mwanzo kama nilipata. Pain of love, pain of love, pain of love.
Karibu sana mdogo.
Asante dada. Vipi?
Safi za chuoni.
Za chuo nzuri kabisa.
Vipi hali?
Safi sana, yaani namshukuru Mungu.
Maendeleo.
Maendeleo yako vizuri kabisa. Vipi nyinyi hapa?
Sasa tunashukuru Mungu, hatujambo. Vipi masomo yanasemaje?
Masomo yako safi, lakini nimepata likizo. Nikasema likizo yangu nije niimalizie hapa.
Vizuri sana. Maana na sisi wenyewe tulikumisi pia. Mwisho juzi tu tulikukumbuka na mwanao. Haki ya Mungu.
Basi mimi nimewamisi sana, yaani nimewamisi sana.
Hautupiti sisi.
Basi sawa dada. Mwanangu kipenzi yuko wapi?
Mwanao gani?
Mwanangu mimi mmoja tu, achana na yule mvuta bangi.
Nani mwanao Queen?
Ndio kweli.
Yupo ndani amejilaza analia tu muda wote.
Ana shida gani tena jamani?
Mwanao siku hizi amegeuka kajali sasa hivi. Washirikani analia mapenzi. Maana mimi nishasema sana mpaka nimechoka. Mazari umekuja wewe mamake mdogo, labda tusaidiane kwa hili, labda anaweza akakuelewa mwanao.
Basi nitie nizungumze naye. Maana nimefika tu hapa nakutana na mazito kama haya.
Itakuwa vizuri sana kama atakuelewa.
Queen! Queen!
Oh yeah, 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 yeah. Ah, mbona yananitesa mimi nayakosea nini? Mbona kila napo
Mwanangu, ulikuwa unatoka unaenda wapi?
Nilienda mizunguko mizunguko yangu so.
Ah, sasa ngoja kidogo, ngoja kidogo mwanangu. Hapa nimekuja na ugeni unaniona.
Ndio baba.
Yaani huyu mwanamke kwa muonekano wake ninavyomuona mimi ana sifa nyingi sana. Sifa ya kwanza ni mzuri. Ana jumbile linalovutia. Shepu hanayo. Pia mwanamke ambao akipita kwenye umma wa watu huwa watu wote sidhani kama watakuwa wamekosa. Hebu geuka kwanza mwanangu. Hebu geuka kwanza kuone. Geuka kwanza kuone. Yaani sio ni kupepesa kwamba uhakika kwamba mwanamke ana sifa zote. Mtoto anaweza kukaa kwenye familia yoyote, anaweza kujenga familia, anaweza kuzaa sehemu ambayo kuonyesha familia bora yenye mfanano, yenye mvutio. Babako, si unanikuta? Jiangalie, jiangalie. Niende kwenye pointi. Mwanangu, sina chengine. Nafsi yangu, mapigo yangu ya moyo, furaha yangu, yani kitu ambacho nakiamini, huyu ndo atakuwa mka mwanangu kwako wewe. Yani kwa sifa alizo nazo sidhani kama atakuwa ana utofauti kwako mwanangu.
Baba, samahani kwanza. Yaani kama sijakusikia vizuri, anafaa kuwa?
Yani huyu atakuwa mka mwanangu kwako wewe na yupo tayari, wewe muulize tu.
Mara ya kwanza ulivyokuja, ulivyokuwa unamwaga sifa nyingi sana kwake, nikajua unataka kuniambia kwamba huyu ni mama yako. Nimesikitika kuniambia kwamba anafaa kuja kuwa mke wangu. Baba, samahani lakini. We dada, hivi kabisa uko tayari kuwa na mimi? Uko tayari kuwa na mimi? Baba, mimi siko tayari kuwa na huyu mwanamke. Siko tayari kwa sababu yupo mwanamke ambaye mimi nampenda. Yupo mwanamke wa maisha yangu, yupo mwanamke wa thamani yangu. Na unamjua huyo baba. Lakini cha ajabu unaniletea mwanamke eti unasema mimi ndo anafaa kuwa mke wangu. Baba, hizi kalenda zishapita. Hizi zama zishapita. Zama za kutafutiwa wanawake na wazazi zishapita. Yaani zishapitaga nyuma, zishapitaga kitambo sana. Baba yangu, mimi wa kutafutiwa mwanamke? Leo mimi wa kutongozewa mwanamke? Baba, kuna mtoto ambaye najielewa, najitambua, na macho yangu yanaona kile ambacho mimi nakihitaji, na sio huyu mwanamke. Baba yangu, siko tayari kuwa na huyu mwanamke. Kwa hilo utanilia lazi. Mwanamke ambaye nampenda mimi ni mmoja tu katika dunia hii, ni Queen peke yake.
Mama mdogo, bora hata ulivyorudi, maana nilikuwa mpweke.
Hatari. Vipi masomo mama mdogo?
Masomo yako poa. Si unajua tena mambo ya chuo yani ni kupambana hasa na masomo yalikuwa magumu sasa.
Ndio maana mimi nimeshindwa, nimesha darasa la 7, maana najua kabisa, najijua siwezi kukaa mbali na mama yangu.
Amna, lakini unajua ukipambana unaweza. Amna kinachoshindikana. Queen, mimi nina maongezi na wewe mwanangu.
Be mama. Sawa mama.
Nimeongea na mama yako. Analalamika sana kuhusu wewe Queen. Hususan swala la mapenzi. Sasa sijajua ni nani huyo ambaye anakuchanganya mwanangu.
Nisikilize, usianze kunipanda kichwani sasa. Usianze kunipanda kichwani. Nazi na jiwe haishindani. Hebu nikwambie kitu kimoja. Yule mwanamke ambao yupo yupo tu, yani hana shepu, hana muonekano wote, yani mwanamke unakuongopea wewe, ile ni krimu tu. Unataka kuniletea watoto ambao mimi hapa nyumbani kwangu wana kibaka cha njano, chekundu, bluu, cheusi, ndio unachokihitaji wewe, si ndio? Sisi sifa yetu ni rangi hii ambayo tulionayo. Sasa mimi kama baba yako Msati cha Mtungi, utaoa huyu taka usitake, na utakuwepo nao kwa sababu muonekano wake unaendana na sisi. Sasa wewe unakataa, ukiwa na tabia hiyo, mimi utakuwa unanisumbua akili yangu. Sikiliza, nimekuzaa mimi Msati cha Mtungi, na we ni mwanangu mimi, huyu ndo atakuwa mka mwanangu. Iwe hivyo, taka usitake, mimi ndio Msati na we ndio mwanangu.
Baba, hawe mwekundu, hawe wa njano, umpende usimpende, mimi moyo wangu unampenda sana. Nisikilize nikwambie kitu kimoja baba yangu. Huyu mwanamke ambaye unataka niwe naye mimi, eti nizae mtoto ambaye anafanana na mimi, mtoto ambaye hatakuwa na rangi nyingi, zaa naye wewe.
Yaani mama yako ananiambia ameongea na wewe, amekubembeleza sana sana sana, lakini haumuelewi tena. Tatizo ni nini?
Kweli nimeamini dada yako hana kabu. Umefika tu muda sio mrefu kashakwambia mambo yote haya jamani.
Lakini kuna ubaya gani mama yako kuniambia taarifa zako mwanangu? Wewe pia ni mwanangu. Alafu Queen, kama unaona umefikia umri wa kuolewa, ni bora uolewe kuliko kuendelea kumsumbua mama wako kila siku.
Samahani mama, nipokee simu.
Hello, mambo.
Poa.
Samahani mpenzi wangu. Nilikuwa na shida kuongea na wewe kama hutojali. Kama hutojali naomba uje nyumbani. Na shida sana kuongea na wewe.
Kwa sasa hivi unaona umuhimu wangu, si ndio?
Hamna mpenzi wangu. Mimi mbona mume wako nauona kitambo tu. Ila makosa haya ni hapo, tafadhali naomba uje nyumbani. Na shida sana kuongea na wewe kipenzi changu.
Hicho kitu hakiwezekani, siwezi kuja kwako.
Lakini mpenzi wangu, mimi na shida kuongea na wewe tafadhali. Naomba unipe hata dakika tu, nahitaji kuongea na wewe tafadhali, naomba uje nyumbani. Nisikilize basi mpenzi wangu. Mbona ni makosa ambayo yanaelezeka. Nahitaji kuongea na wewe na nakuomba kweli.
Okay, poa, nakuja lakini naishia nje, sitoingia ndani.
Na mimi hata hivyo ni sawa tu. Yaani mimi hata ukinipa nafasi kwangu mimi ni sawa, tafadhali naomba uje. Nakusubiri.
Okay, poa.
Huyu kanifuta chozi, siwezi tena kulia lia. Kweli tamu wa mapenzi
We Queen. Queen.
Mama nakuja.
umpata amekupenda pia.
Bado na maongezi na wewe Queen.
Nishasahau kama kuna kutendwa,
We Queen.
ananipenda.
Lakini mimi siwezi. Ha! Sio wa kutafutiwa mwanamke. Yule mwanamke ndo mimi mwanamke ambaye nampenda. Nisikilize baba yangu. Sawa. Ukiendelea kunifuatilia kwenye maisha yangu, ukiendelea kunifuatilia hivi, nitahama hapa nyumbani kwako. Nitaenda kuishi napotaka mimi. Lakini siwezi kuwa na huyu mwanamke. Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi mweusi, huyu mwanamke mweusi. Familia gani ambayo tunaitengeneza hapa? Unataka tuzae mtoto wa design gani? Queen ndio mwanamke wa maisha yangu. Queen ndio mwanamke ambaye mimi nampenda. Na unajua hilo baba yangu. Wewe baba gani? Baba ambaye unashindwa kunisikiliza mimi mwanao. Baba ambaye unashindwa kuthamini kile kitu ambacho mimi nakihitaji. Mimi nilikuwa nategemea wewe ndio utakuwa mtu wa kwanza kunipigania kwenye hili. Nilikuwa nategemea wewe ndio utakuwa mtu wa kwanza kunishauri mimi, labda kunipa moyo wa kuwa na Queen. Lakini cha ajabu unathamini wewe kwako wewe tu. Unathamini kile ambacho wewe moyo wako unakihitaji na sio ambacho mimi nakihitaji. Baba, nakwambia siwezi kuwa na huyu mwanamke. Wewe dada, toka hapa. Wewe ondoka hapa nyumbani kwetu.
Baba hataki kuondoka, si ndio? Ila siwezi kuwa na huyu mwanamke.
Sikiliza, huyu mwanangu mimi atake astake itakuwa hivyo. Wewe usiwe na shanga. Ah, samani mwanangu, usiwe na shaka. Yani hili litawezekana. Kama mimi ni baba yake, itabaki kuwa hivyo. Ninachokihitaji msimamo wako ule ule, uendelea kumpenda na kubaki kwenye njia yake tu. Sikiliza, sitabadilika, sikusingiziwa. Nilikana mama yako nikakutafuta wewe, basi utabaki kuwa ufuate hilo.
Na mimi sitabadilika na sitabadilisha maamuzi yangu. Sitoweza kuwa na huyu mwanamke. Shuwain.
Nisikilize.
Baba, hiki ndo kitu mimi nilikuwa nakikataa babangu. Mimi nilikwambia mwanao hawezi kukubali kuwa na mimi.
Nikuulize kitu. Kwa utu uzima nilionao na unavyoniona, unaniamini?
Nakuamini babangu.
Unaniamini?
Nakuamini.
Basi tulia. Hakuna kinachoshindikana chini ya jua. Na mimi ndio mzazi wake. Hatobadilisha. DNA pale haikuongopa. Ni baba yake, damu yangu. Hatopinga.
Sawa baba. Basi mimi nilikuwa nakuomba ufanye kweli. Unajua hata mimi kama nimempenda.
Haina shida. Yule muonekano wake ni handsome. Na wewe unavyokuona mtaendana mwanangu. Usinda niachie mimi nitamaliza. Nimekwisha lile mama. Lile wala usione taabu. Sawa eh? Ah, tuendelee kusikiliza.
Hakuna kitu minapata mimi zaidi ya maumivu. Upendo unanitesa mimi, nakonda kwa wivu. Jicho langu limekuwa chemchemi ya machozi isiyokauka. Moyo wangu umebeba maumivu.
Tena ngoja nikwambie kitu. Usikate tamaa. Endelea kupambania juu ya yule mwanamke. Ipo siku atakuelewa. Sawa? Usipende kabisa kukata tamaa juu ya mahusiano. Wewe endelea tu kumsumbua hivyo hivyo. Lakini siku moja atakuelewa, ipo siku yake. Unaona kama mimi na mke wangu hapa tunapendana. Ananipenda shemeji yako. Lakini na mimi hivyo hivyo alinisumbua ndani ya mwaka mmoja. Ikafika kipindi akakubali kuolewa na mimi. Steno, mimi leo hii na enjoy bwana. Nawekewa mdalasini kwenye maji ya kuoga. Unaona ninavyokuwa na enjoy? Nalishwa kwa kupitia mdomo na sio kijiko, Steno. Kwa hiyo mimi na shemeji yako kwa kweli tunapendana sana, ananijali sana, ananikea sana. Yaani upendo wake sijui niueleze vipi kwake.
Tumbo, mimi nimekuelewa sana ndugu yangu. Tena zaidi ya sana. Umekuwa mtu wa kwanza kunipa moyo juu ya hili penzi ambalo mimi nilikuwa nategemea labda baba yangu ndiye angekuwa mtu wa kwanza kunipigania, labda angekuwa mtu wa kwanza kunipambania, lakini baba yangu hataki kabisa kusikia. Baba yangu hahitaji kabisa mimi niwe na ule mwanamke. Tumbo, ukweli mimi nampenda sana yule mwanamke, tena nampenda zaidi ya sana, lakini hataki kunielewa na hanipi hata nafasi ya kunisikiliza. Lakini kutokana na umenishauri kwenye hilo, wacha nipigane kiume, wacha nipigane kama mwanaume, wacha nipambane mpaka jasho langu la mwisho, nihakikishe yule mwanamke anakuwa wangu, na ikitokea akanipa nafasi, nitampenda, nitamjali na nitamheshimu kama mwanamke wangu wa maisha. Ukweli nampenda sana, nampenda, ila wacha tuone. Shemeji, mimi nafurahi sana kuwaona mkiwa hivi. Nafurahi sana kuona mkiwa mnapendana. Natamani siku moja na mimi niwe na mwenza wangu anipende, na mimi niwekee maji ya kuoga chooni ambayo yana mdalasini, lakini ndio hivyo tena. Ila na imani ipo siku moja isiyokuwa na jina. Na imani kuna siku ambayo mimi siijui nitaipata hivyo vitu. Tumbo, Wacha mimi niende ndugu yangu.
Sawa ndugu yangu.
Shemeji, mpende sana bwana Madebe. Mimi naenda.
Karibu tena shemeji.
Basi sawa ndugu yangu.
Haya tena, ufike salama.
Sawa kaka.
Sawa, si tupo bwana.
Ah.
Ah, see. Bebe.
Yaani wewe kazi tu kujenga kwa watu, kwako unabomoa. We mpumbavu eh?
Ah, hivi naota au ni kweli?
Unaota? Huu ni ukweli. Eti napendwa na nini na nini. Lini ushawahi kuoga maji ya mdalasini mimi na kuwekea bafuni?
Mimi si nilikuwa nasemea tu.
Tunasemea tu.
Maisha haya. Maisha haya mpaka lini? Kwani mwanamke atakuwa anisumbua mimi? Ah, na uwezo wa kumwacha ndo sina, maskini ya Mungu. Maskini huyu mbaya kweli.
Oh, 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 oh. Oh, yeah, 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 yeah. Ah. Mbona yananitesa mimi nayakosea nini? Mbona kila napojishusha chini na kuyathamini?
Kumbe ulikuwa huku.
Karibu.
Asante. Vipi, kwema?
Kwema tu, sijui ulipotoka.
Huko nilikotoka wala sio kwema rafiki yangu.
Kwa nini? Na mbona kama sura yako haiko sawa?
Ni kweli siko sawa.
Tatizo.
Kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Msati, anakaa nyumba ile ya pale.
Nafahamu.
Yule mzee alinipa kazi ya kumtongoza mwanaye. Na mimi niliamua kuifanya kama kazi tu kwa sababu alinipa pesa. Lakini sasa ile kazi imegeuka kuwa mtihani kwangu, maana nimejikuta nampenda yule kaka kweli.
Kwa shoga yangu umeanza kupenda.
Shemeji, mbona naangalia sufuria la ugali ndani silioni? Unataka kuniambia hujapika au?
Sijapika.
Sasa kama hujapika, unategemea nani mwingine aende kupika?
Bana, nimechoka. Kama unaenda nataka ninunue chips pale ule kama mimi nilivyofanya. Kama una njaa sana msubiri kaka yako, mpike mle.
Hivi shemeji, nataka uniambie ukweli. Kati ya sisi na wewe ni nani aliyemuoa mwenzie? Unataka kuniambia umetuoa au sio? Eh? Unataka utuambie umetuoa?
Iwezekanavyo mimi nimewaoa nyinyi.
Unamaanisha umetuoa? Unajua shemeji, unanipanda kichwani. Unadharau, si ndio? Unadharau, si ndio? Na hiyo ndio fundisho.
Yaani sio nimeanza. Ninampenda kweli. Na kibaya yule kaka mimi hanitaki kabisa. Yaani hanitaki. Kuna mwanamke ambaye yeye anamtaka. Na yule mwanamke hamtaki kabisa yule kaka.
Jamani, makubwa. Kwa hiyo yeye anapendwa ila hakupendi. Anayempenda yeye na yeye hampendi. Mazito ndugu. Basi unafanyaje? Pole mwaya.
Ndio hivyo rafiki yangu.
Kwa hiyo
Ndio maana nimekuja kwako rafiki yangu. Mimi naomba unisaidie ushauri. Nifanye nini?
mbona kama unanipa mtihani? Lakini sawa, nimepata wazo.
Mbona kama nimekuelewa?
Yaani kafanyie kazi.
Sasa unahisi itakuwa wazo zuri kweli?
Ai. Yaani hapo ndo tumemaliza kila kitu. Niamini. Sijai kukosea kwenye majambo yangu.
Ngoja mimi basi niende.
Jitahidi shoga yangu. Kila kitu kitakuwa sawa.
Haya, ngoja niende mwenzio siingie hata ndani.
Basi usiwe hivyo, utapata pressure bure, maana umenyong'onyea.
Of love.
Ukanifuta chozi, siwezi tena kulialia. Kweli utamu wa mapenzi umpatane kupenda pia. Nishasahau kama kuna kutendwa, mana ananipenda anani.
Samahani dada.
Yes, mama.
Unaishi humu ndani?
Ndio.
Samahani dadangu, nilikuwa na shida na Queen kama yupo, naomba unisaidie kuniitia. Mimi ni rafiki yake, huwaga tunasoma wote nani, tunasoma wote mambo ya teknolojia, tunajifunza wote. Kwa hiyo kuna kitu nataka nimuulize. So nakuomba nitie Queen kama utojali.
Wewe na Queen. Ah, wewe kwete.
Upendo unanitesa mimi, nakonda kwa wivu. Jicho langu limekuwa chemchemi ya machozi isiyokauka. Moyo wangu
Queen, mambo?
Oh.
Samahani, nilikuwa nimepita tu hapa, nilikuwa nimepita pita hapa. Nimeenda hivi nikaenda hivi nikasema ngoja tu hapa nipite tu nimsalimie Queen. Vipo kupoa lakini.
Nilikwambiaje kuhusu mimi?
Queen, lakini mimi sijaja kwa ubaya. Kwa sababu na siku kama mbili sijakuona. Kwa hiyo nikawa sijisikii poa, nikasema ngoja tu nije nikuone. Unajua Queen, wewe ni mwanamke ambaye nakupenda sana. Na hii haijifichi. Nitaendelea kuisema siku zote. Wewe ni mwanamke wangu wa maisha. Wewe ndo mwanamke wa ndoto zangu. Tafadhali usinichukie. Mimi sina ubaya na wewe. Mimi kosa langu kukupenda au kosa langu kuja kukusalimia hapa? Usinifanyie hivyo.
Haya. Umemaliza kubwabwaja?
Hamna, yani sio hivyo kweli, tafadhali.
Una akili wewe? Zinakutosha kabisa? Timamu. Sikiliza nikwambie wewe mbwa.
Sasa mimi hapa sijakataa. Mimi hapa ni mbwa. Sasa mimi hapa nakuwa mbwa wa kiume, wewe unakuwa mbwa wa kike. Tunazaa vitoto vyetu vidogo vidogo vinakuwa vijibwa vidogo vidogo.
Kumbavu mkubwa wewe. Mi mbwa. Sikiliza wewe. Yaani una bahati sana hujamkuta kakaangu. La sivyo angekunyoosha, ungepambana na mwanaume mwenzio. Kwanza toka getini kwetu. Na niingie ndani nikukute bado umesimamisha miguu yako hapa.
upendo unanitesa mimi, nakonda kwa wivu. Jicho langu limekuwa chemchemi ya machozi isiyokauka. Moyo wangu umebeba maumivu, au ndo niseme na wenyewe. Haya mapenzi mbona kwangu kukuna mwewe. Pain of love, pain of love, pain of love.
Ehe, afadhali mdogo wangu. Nilikuwa nakuja kijiweni kwako. Umesubutu vipi kunyanyua kono lako hilo kumpiga shemeji yako? Eh?
Kwa sababu shemeji hana adabu. Nimetoka maskani, natembea mpaka nikafika nyumbani. Nimeingia ndani naangalia msosi siukuti. Najaribu kutoka namuuliza shemeji chakula kiko wapi? Ananiambia mimi nimeshiba na nimeshakula chips, na kama chakula atakupikia kaka yako. Hivi unaona ni haki hiyo kaka?
Sasa wewe unaona ni kosa hilo? Kosa liko wapi? Kukwambia hivyo amekukosea wapi? Mpaka unasubutu kumpiga shemeji yako. Wewe mdogo wangu una akili timamu kweli wewe?
Kaka, mimi naona kabisa wewe haupo sawa. Wewe kaka umelogwa.
Wewe unaniambia mimi nimelogwa? Kweli mimi nimelogwa?
Ndiyo kaka, umelogwa kwa sababu shemeji hawezi kuniambia maneno kama haya. Nikamuuliza kati ya yeye na sisi ni nani aliyemuoa? Akasema labdani nimewaoa. Hivi kweli hilo liko sawa?
Sasa vibaya mtu kusema hivyo ametuoa? Mdogo wangu ni vibaya? Ni vibaya na kuuliza mtu kusema ametuoa? Eh?
Nisikize nikwambie kitu. Kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho kunyanyua mkono wako kumpiga shemeji yako kibao. Ukirudia tena nitakuharibu mdogo wangu.
Sikiliza nikwambie kaka yangu. Siku zote Waswahili wanasema asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Kama umemshindwa kumfunza mkeo, basi mimi mdogo wako nitamfunza.
Oh, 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 oh. Oh, yeah, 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 yeah. Ah.
Shangazi, najitahidi sana kumpenda mume wangu, lakini nashindwa. Yaani siku zinavyozidi kwenda najikuta namchukia tu. Sijui hata kwa nini nilazimisha kuolewa na huyu kaka.
Mwanangu, yule ni mumeo. Mbona anakupenda? Anakuvumilia kwa kila hali. Mpe muda, naye jipe muda, utampenda tu. Eh? Usiwe hivyo mwanangu. Jitahidi, jitahidi. Achana mambo mengine yote, anza kumfikiria yeye. Ana umepata mume sahihi anayekupenda kwa dhati. Wewe mwenyewe uone mambo mangapi anakuvumilia.
Ni mengi.
Eh? Basi jitahidi mwanangu, eh? Usiniangushe.
Naelekea kuishindwa hii ndoa.
Sawa, ila ushauri wangu endelea kujipa muda. Usikurupuke kwenye maamuzi mwanangu. Umenielewa?
Sawa.
Huyu kanifuta chozi, siwezi tena kulia lia. Kweli utamu wa mapenzi umpata kupenda pia, nishasahau kama kuna
Kaka, nadhani nilishawahi kukwambia yule mwanamke si mwanamke sahihi kwako, lakini kaka yangu bado unamng'ang'ania. Eh? Na nishawahi kukwambia yule mwanamke hafai kuwa katika ukoo wetu kakaangu. Ona leo nimeweza kumshuhudia kwa macho yangu mawili shemeji akikumbatiana na mwanaume, tena wakilishana biskuti kimahaba.
Na nani?
Ni mwanaume fulani anayejidai ni mbavu, tozi tozi, ametusahau sisi watoto wa 2000. Masela, masisela. Tumetulia tu, hatutaki kufanya lolote. Na sio kwamba tunashindwa. Lakini kaka yangu, kitu ambacho nakushauri, mwanamke yule si mwanamke sahihi kwako.
Sasa mdogo wangu, unataka tufanyeje hapa?
Mimi kaka yangu, kwa pendekezo langu na ushauri wangu ambao unatoka ndani ya moyo wangu, ni bora yule mwanamke umpe talaka kuliko kukaa hapa nyumbani kula ugali wa bure.
Sasa mdogo wangu, hapo itabidi nikusikilize. Cha kufanya apewe talaka aende kwao. Hizi dharau hizi mdogo wangu.
Kweli kaka,
Ha? Mimi hawezi kawa nimfanyie hivi. Hizi dharau mdogo wangu. Uliona wapi mambo haya? Kitu sichokijua mdogo wangu. Kwa hili siwezi kukubali. Lazima nimpe talaka. Kwa sababu kila nikitaka kumwacha anajifanya oh, baby usiniache, nitaenda wapi, sina pa kwenda. Sasa mdogo wangu, kwa hili nitaonyesha wanaume wangu na ndio utanijua mimi ni kaka yako kweli.
nashukuru sana kakaangu kwa kunisikiliza. Umekuwa sasa namuona kakaangu yule wa enzi zile, kipindi tupo kwa mama yetu na baba yetu. Hayo ndio maamuzi sahihi ambayo ulitakiwa uyachukue toka awali. Kwa kuwa umeamua kuyachukua sasa hivi, naomba ufanye kweli kakaangu, usiniangushe mimi mdogo wako Msa, mtoto wa mama Venasia.
Mdogo wangu, kwa hili utakubali. Safari utakubali.
Basi sawa kaka,
Na anaondoka hapa akai. Akifika tu hapa nitamwambia afungashe vilago vyake aotoke kwangu, sitaki kumwona. Na tena kwa kuthibitisha, ngoja kwanza niingie ndani nikatoe vilago vyake.
nimeipenda hiyo kaka.
mbona yananitesa mimi nayakosa nini?
Mbona kila napojishusha chini na kuyathamini, hakuna kitu minapata mimi zaidi ya maumivu. Upendo unanitesa mimi, nakonda kwa wivu. Jicho langu limekuwa chemchemi ya machozi isiyo,
Baby, nini shida?
Naam. Mke wangu. Hivi mdogo wangu Musa ana nini?
Kwa nini tena?
Kwa nini napenda kuingilia ndoa yangu mimi? Kwa nini napenda kuingilia ndoa yangu mimi kwa nini?
Amefanyaje?
Sijui nini baby. Eti anakuja hapa eti oh, mara shemeji nimemwona kule kuna sehemu kakaa na kijana wanalishana biskuti. Mimi ndio kulemba maneno kama hayo. Eh?
Baby, ndio maana kila siku nakwambia huyu mdogo wako hanitaki umndani. Kila siku nadai talaka yangu niondoke, hutaki.
Hapana mke wangu. Wewe hapa huwezi ukaondoka. Ataondoka yeye. Haiwezekani akaniletea mimi maneno ya kijinga. Baby, wapambe wengi sana baby. Wanataka kuharibu penzi letu wakati mimi nakupenda baby.
Ndio maana baby nakupenda.
Baby, na mimi nakupenda, kukuacha siwezi kuacha baby.
Mimi mwenyewe siwezi kukuacha mume wangu.
Nakupenda baby.
Nakupenda sana.
I love you baby, nakupenda pia.
I love you more baby.
Sijali baby.
Ah, bibi wangu niko ndani.
Ah, sawa baby.
Sawa.
Basi poa baby, nikute umeweka juu ya kamba eh.
Usijali baby wangu, mimi naye tena.
Ah.
mbona yananitesa mimi nayakosa nini? Mbona kila napojishusha chini na kuyathamini, hakuna kitu minapata mimi zaidi ya maumivu. Upendo unanitesa mimi, nakonda kwa wivu. Jicho langu limekuwa chemchemi ya machozi isiyokauka. Moyo wangu umebeba maumivu, au ndo niseme na wenyewe haya mapenzi, mbona kwangu kuku. Pain of love, pain of love.
Fresh.
Kama kaa.
Kama kawaida.
Naona harakati zinaenda.
Namshukuru Mungu.
Vipi kaka?
Kama kawa.
Kama kawaida.
Kama
Muda sana kakaangu.
mwanangu, mambo tumishi, si unajua? Nafuatilia fuatilia mirasi ya mzee, ndio maana mnaona. Siwezi kutokea sana.
Hata skani hata siku moja au onekani umepotea kabisa yani.
Msijali. Kwa muda huu tu kidogo, lakini nitarudi skani kama kawaida. Unaona?
Unazidi kunawili tu.
Yaani na nawili mwanangu kwa magumu yote nayopitia mzee.
Magumu gani sasa kaka?
Sawa bwana. Umeamua kunichora.
Hatujakuchora sema kuna kitu nimekumbuka. Unajua si ni vijana wenzako na kuna kitu ambacho tunataka kufanya.
Ndio.
Tumeona kila siku tukae maskani tu. Yaani wewe uende urudi ukute siku tumekaa maskani. Sio haileti picha nzuri. Ukifika si bado sasa hivi ni vijana, damu ndio inachemka, tunakuwa tufanye kazi kwa nguvu. Kwamba tufanye biashara. Na kuna kitu ambacho nataka utusaidie kama kijana mwenzetu. Wewe una vibanda viwili pale. Lakini kibanda chako ambacho kiko town pale, kesi kina frame nje pale. Sasa kile pale kama tungekuwa tumepata ile frame ile pale, tungefungua biashara na sisi tungeanza biashara. Au unasemaje?
Sawa. Unajua kwa sasa hivi bado sijatulia kwa sababu ya hii mirasi ninayofuatilia ya mzee. Kwa hiyo naombeni nipeni muda kidogo. Mimi nitawajibu jambo lenu.
Hamna shida kaka, mimi na imani utuangushe. Tupo pamoja.
Mimi nyie ndo wanangu, hasa na waangushaje kwa mfano.
Baridi kaka.
Si unajua? Yaani nyie kama kunibeba nyie ndo mmenibeba mabegani. Sasa hivi nyie ndo ndugu zangu sasa. Basi poa.
Hiyo mbona haina noma? Mimi najua kabisa wewe huna baya kama viazi vitamu.
Hamna noma, hamna noma, tutasamana.
Kezea ujua chuzi wangu. Maisha sasa hivi yamekuwa magumu sana ndugu yangu. Wewe unaonaje somo?
Safi, niambie bro.
Oh bro.
Vipi?
Kama kawaida.
Kama kaa.
Kama kawa.
Naona ndugu yangu nazidi kunawili tu.
Wewe mwanangu, kila nikikutana na wewe hujawahi kuishiwa maneno mapya.
Mimi huyo.
Kila siku una maneno mapya.
Lakini si kweli kaka huo. Au anakongopea.
Nishawazoea.
Mimi tena wewe. Acha nikupe sifa zako kaka. Eh? Wewe uone ndugu yangu mashavu mashavu nini eh?
Au sasa hivi unakuwa inde kama chawa.
Tani wewe bwana. Au kwa kabisa.
Mimi kwa ajili yako kaka nipo tayari niwe chawa wako. Eh?
Fresh bwana.
Yeah.
Vipi lakini?
Ni fresh tu, tuko hapa maskani tumetulia kama kawaida.
Bwana, nilikuwa napita pita zangu nikaona mmekaa hapa nikasema basi nije kuwapa hai.
Umefanya jambo la muhimu sana. Lakini ani vipi kuhusu ile issue?
Suluhisho.
Ah, kaka. Kasile issue unaongea pale bondeni. Mpaka tukaona sisi tunatoka hivi, wewe unatoka tukakutana kati tukaongea ile issue. Umesahau kaka? Ah. Nini wala kaka eh.
Anazingua huyo.
Mambo mengi kweli.
Nilikuwa nishasahau ndugu zangu.
Yeah.
Sema nini?
Yeah.
Naombeni mnipe.
Muda tena kaka. Wewe kila tukikutana ni muda. Yaani mambo yako kama mzungu yani unaenda nayo kaka.
Ndio hata wazungu wenyewe wanasema time is money, yani muda ni nini? Ni pesa.
Ni pesa. Ah!
Baridi hapo wenyewe. Haina noma la nini.
Yeah.
Sawa ndugu zangu, mimi naomba bwana niwaache.
Poa, haina shida, lakini pia wafanyie fresh.
Basi poa ndugu zangu.
Hamna.
Huwa anazingua. Nyumba zenye za urithi zile kutupa kile kijiframe, anaona atafanya jambo la maana sana, anachukulia poa.
Hamna kaka, hujui mtu sasa hivi maisha yanamwendea vipi. Si unamuona hata yani kapoa poa, yani umuelewi maisha yake yanamwendea vipi.
Kapoa nini kajipata yule?
Tuzidi kumvumilia ndugu yangu.
Hii.
Tujue mwisho nini, kwa sababu maisha sasa yamekuwa magumu. Watu wanaenda wanarudi, tupo tu hapa kama vibungo. Kama vibungo ndugu yangu, mimi maisha yenyewe yashanichosha ndugu yangu yani. Yashanichosha somo.
Najua nayo wenyewe bwana.
Maisha yashakuwa magumu ndugu yangu.
Hamna marekebisho.
Madogo madogo ya. Alafu mwanangu, kuna jambo nataka nikushauri. Marehemu baba yenu aliacha mashamba mawili na aliacha nyumba mbili. Nyumba ya bondeni kule ndio nyumba ambayo niliambiwa nikupe wewe, kwa sababu kwanza ni nyumba kubwa na ina sehemu kubwa, na hii nyumba hii ni nyumba ya mdogo wako. Sasa kijana wangu, ushauri wangu, unaonaje ukiuza hii nyumba ya mdogo wako, alafu pesa inayopatikana utaenda kuongezea mabanda ya uani kule?
Sio jambo baya mzee, lakini ni ghafla sana. Naomba nipe muda nifikiri.
Sawa, nitakupa muda wa kufikiria, lakini usije ukamwambia mdogo wako, kwa sababu yule bado mdogo, na unajua tena majirani wanafiki wanafiki wengi, umenielewa? Na unatakiwa ujitambue mwanangu, kuwa wewe ndo msimamizi mkuu wa mali zote. Ninapofanya jambo hili, ninapokushauri jambo hili, nakushauri kwa maana kubwa sana. Si umenielewa?
Ndio.
Umenielewa vizuri eh? Aya mwanangu, haina shida.
Sawa mzee. Mimi naomba nikuache.
Sawa.
Basi sawa.
Hii ndio nyumba ya ule mdogo. Afu ile nyumba ya bondeni ndio ya ule mkubwa.
Sawa kaka. Lakini kwa nini umelifanya jambo hilo mapema mno?
Mwisho wangu siujui, maana na maadui wengi.
Sawa. Sina budi kukuelewa kwa sababu mawazo yako huwa mara nyingi ni sahihi.